Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Wananchi wote kwa jumla, kama kawaida yetu Young Africans Sports Club ikifikia mchezo wowote ule ambao tunacheza huwa tunatoa sadaka kwenye jamii. Leo tuna mchezo wetu baina ya sisi na Azam. Tumeonelea tuje tutoe sadaka kwenye kituo hichi cha Shamsil Maarif. Kama mnakumbuka mechi ya mwisho ya FA hapa tulitoa hivyo hivyo sadaka. Kwa hiyo na leo tumeonelea tuje tutoe sadaka kwa mara nyingine. Tumepokelewa vizuri na pamoja nami tuko na CEO wetu pamoja na baadhi ya wachezaji pamoja na viongozi wa klabu. Lakini mkuu wa msafara ambaye ametuwakilisha hapa ni Mheshimiwa Gulamali, mjumbe wa kamati ya utendaji. Yeye ndo atakabidhi vifaa hivi kwa wanafunzi na chuo hichi cha hapa. Mheshimiwa Gulamali, karibu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Seif Hamisi Gulamali, ni mbunge wa jimbo la Manonga, Manonga iko Tabora. Lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga. Na leo nimekuja hapa kama kiongozi wa msafara wa klabu ya Yanga. Lakini nimeambatana na baadhi ya viongozi na wachezaji. Hapa tunaye CEO wa klabu ya Yanga, ndugu yetu Martin, Engineer Andre ni Andrew Mtine. Nikafikiri ni engineer, lakini kumbe hajafikia kwenye engineer, yuko kwenye masomo. Kimaliza atakuwa engineer muda sio mrefu. Lakini pia tumeambatana na baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga. Tungependa kuja nao wote, lakini kwa sababu ya maandalizi ya game ya leo tumekuja nao baadhi wachache. Hapa tunaye goalkeeper wetu wa timu ya Yanga, Abdul Twalib Msheri, nanyosha mkono wa kuone kama uko hapa. Lakini tunaye pia Jezi Moloko kutoka Kongo, na yeye nyosha mkono wa kuone kama upo hapa. Lakini tunaye pia mchezaji ambaye amepandishwa kutoka under 20, Bwana Shaibu, nyosha mkono wa kuone. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao tumeambatana nao. Lakini pia kama ambavyo wamezungumza hapa mwenzangu kwamba kama ilivyo ada yetu tunapokuwa tuna mechi huwa tunatembelea vituo vyenye mahitaji maalum na sisi kutoa contribution yetu kwao kama sadaka. Na leo tumekuja hapa kwenye kituo hichi cha Shamsil Maarifa jijini Tanga kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu ameturuzuku kwa ajili ya kuwakabidhi ndugu zetu ambao wako hapa wanapata mafunzo. Hivyo basi kwa utambulisho huo na kwa nafasi hii ambayo tumepata bahati ya kukutana na nyinyi leo, sisi ni bahati, manake kuwakuta pia jambo lingine. Tungeweza kuja hapa tukakuta hampo, lakini kwa kitendo cha kuwakuta na nyinyi kuwepo hapa ni bahati kwetu. Na kupitia bahati hii na zawadi hizi ambazo tunatarajia kuzitoa, tunaamini mojawapo ya sadaka ambazo Mwenyezi Mungu naamini hata nyinyi mtatuombea dua. Najua hapa mashehe mpo mnasoma, wengine mnapenda Yanga, wengine hampendi mpira, na wengine mnapenda timu zingine ambazo hazipo hapa. Lakini kwa siku hii ya leo tunaamini wale ambao hampendi mpira angalau mtaanza kupenda kidogo. Na kwa wale mnashabikia zile timu zingine naamini leo mtatuombea sisi dua ili tuweze kuwa pamoja, si ndio? Ewa. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru nyie kwa kuwa na utayari huo, lakini pia kwa sababu shughuli yetu imetuleta ni ya kukabidhi, na baada ya kukabidhi tutapata dua kutoka kwenu. Mimi binafsi nimshukuru kwanza Sheikh hapa Maalim kwa kutupa hii nafasi ya kufika leo hapa, lakini pia kwa kuweza kutupa nafasi ya kushiriki pamoja nanyi. Ni bahati ya kipekee na naamini utatuongozea pamoja, tutakuwa wote katika shughuli hii ya ugawaji wa hivi vitendea kazi ambavyo tumekuja navyo sisi hapa kwenu. Kwa haya machache niseme niwashukuru wote, na Niseme tuanze zoezi. Tutaongozwa na shekhe hapa. Unajua pia na shekhe huyu. Ya, anaweza akapiga dua baada ya dua yako kubwa.
Ilivyo utaratibu wa timu ya Dar es Salaam Young Africans ni kutoa msaada kila ambapo watakuwa na mchezo wowote, iwe mchezo wa ligi kuu, iwe ngao ya jamii kama ambavyo walifanya msimu uliopita, lakini pia kwa msimu huu wameanza hivi vizuri. Ni hapa ni kwenye viwanja vya Shems Maarifa hapa mkoani Tanga. Young Africans hapo nashuhudia CEO wa Yanga Andre Tina yuko hapa, lakini pia baadhi ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Hapo namuona goalkeeper wa Yanga, goalkeeper nambari 2 Abutwalib Mshery yuko hapa pia na yeye na baadhi ya viongozi, lakini pia namuona mbunge wa Tabora yuko hapa pia na yeye kuhakikisha kwamba wanahudhuria tukio hili. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa zote ambazo zinaendelea hii hapa, lakini hapa ni unaona wanapata picha ya pamoja hapa kwenye madrasa ya hapa Shamsa Maarifa ya mkoani Tanga, kuweka kama kumbukumbu kama nanyi walifika hapa na kuja kutoa msaada. Hapo unaona baadhi ya vitu ambavyo wamevileta: juisi, sukari, ngano, unga, sabuni, mafuta ya kula. Wanawakabidhi sasa hapa kwa ajili ya kupata picha ya pamoja. Lakini namshuhudia hapa Jesus Morocco, nyota huyo wa Yanga, lakini pia ni mchezaji ambaye ataukosa mchezo wa leo kwa kadi ambayo alipewa kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City kule mkoani Mbeya. Sasa kinachofuata hapo ni dua ambayo itatolewa na wanachuo hapa. Baadhi mmoja wapo atatoa dua kwa ajili ya kuiombea klabu ya Yanga ili iweze kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo. Kumbuka leo Young Africans atamkaribisha Azam FC kwenye uwanja wa Mkwakwani, mchezo wa ufunguzi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu alhazna in shi'ta sahla. Ij'al umurana kullaha sahla. Ya awwalan bila bidaya wa ya akhir bila nihaya wa ya man lam simun bila kunya. Ij'al lana min amrina hadha farajan wa makhraja. Ij'al lana min amrina hadha farajan wa makhraja. Ij'al lana min amrina hadha farajan wa makhraja. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.